Napenda niseme neno katika neno la Mungu, andiko
I want to say a word in the Word of God, in the scripture,
katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza
in the book of 1 Corinthians,
sura ya 12,
chapter 12,
sitohubiri, mstari wa 13.
verse 13.
Maandiko yanasema, kwa maana katika roho mmoja sisi sote tumebatizwa tukawa mwili umoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wagiriki, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tumenyweshwa roho mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Na mstari wa 26 na 27
And at the 27, 6 and 27,
maandiko yanasema, na kiungo kimoja kikiumia,
and when one body is hurt,
viungo vyote huumia,
all the bodies, all the parts that make the body also get hurt.
huumia, huumia nacho.
Also, it's going to be hurt with it.
Na kiungo kimoja kikitukuzwa,
And when one part is glorified,
viungo vyote hufurahi pamoja nacho.
and the remaining of the parts are also going to be glorified and joyful.
Anasema basi nyinyi
So you
mmekuwa mwili wa Kristo,
are the body of Christ,
na kila mmoja wenu akiwa kiungo cha mwili huo.
and each one of you are part of that body.
Nataka kusema kwa ajili ya kulishauri kanisa.
I want to speak as to advise the church.
Kanisa halibadilishwi na kubatizwa kwa maji.
The church cannot be changed by being baptized by water.
Kanisa ambalo Yesu analiangalia,
The church that Jesus looked after,
kuna nguvu inalolitransforme.
there's a power that transforms it, and that's the Holy Spirit.
Anasema ni Roho Mtakatifu. Na kama Tio amejazwa Roho Mtakatifu
And if his Theo is full of the Holy Spirit,
na mimi nimejazwa Roho Mtakatifu,
and I'm full with the Holy Spirit,
mimi na yeye tunakuwa kiungo katika mwili wa Yesu.
we are one, we are part of in the body of Christ.
Na kama kabisa kabisa
And if it's truly, truly,
Roho wa Mungu ndiye alinitransforme,
if the Spirit of God is the one that transformed me,
Tio hata regrete kukutana na mimi mu maisha.
Theo won't regret to meet with me in life.
Napenda niseme kanisa litabaki kanisa.
The church will remain the church.
Ndio maana Biblia inasema basi nyinyi, hakusema dunia yote, anasema basi nyinyi
And that's why the scriptures say, but you, not the whole world, you are the body of Christ.
mmekuwa mwili wa Yesu. Ndugu zanguni, huko nje mambo yako mengi.
My beloved, outside, there are many things.
Hata watu wa dunia wanakuwa wanatafuta wapatie watumishi mahubiri ya kuhubiri yenye yatawafurahisha.
Even the people of the secular world, they want to give the preachers to preach the sermons that's going to be joyful to them.
Manabii, kila kundi liko na nabii wao,
Every group have their own prophets.
na kila kundi liko linatabiri mambo yenye yanafurahisha kundi lao.
And also they're prophesying the things that are pleasing their own group.
Lakini mimi ninapenda niseme, Paulo alisema sitaionea aibu Injili kwa maana ni uwezo wa Mungu.
But I want to say, Paul said that I won't be ashamed of the gospel because it's the ability of God.
Na ya pili, kanisa haitasikia kwa watu, kanisa itasikia lene Bwana amesema.
And he said the church won't listen to the people about what the Lord has said.
Usiogope kubaki upande wa Mungu,
Don't be afraid to be a part of God.
hata kama watu wote watakutenga, hata kama watu wote watakuacha.
Even if the people are going to separate themselves from you, even if the people are going to be away from you.
Sanduku la agano lilipokwenda hakuna Mwebrania alilifata,
When the covenant was a party, the Israelites did not follow it.
lakini Mungu alilifuata na akalitetea likarudi.
But God followed it and defended it, and it was returned.
Ukibaki upande wa Mungu, Mungu atasimama na wewe.
But when you remain in the part of God, and God is going to remain with you.
Kanisa la Bwana,
The church of God,
tunaona ulimwengu gisi ulivyo.
we are seeing how the word is.
Tafadhali kusiwepo kitu cha kututenga.
I beg, please, there's not be one thing to separate us.
Tusikubali ulimwengu tuingilie,
Let's not allow the word to enter in us because we are church.
sababu sisi ni kanisa. Kama uko transforme na Roho Mtakatifu,
If you are transformed by the Holy Spirit,
Kama uko transformé na Roho Mtakatifu,
If you are transformed by the Holy Spirit,
circonstances za dunia haziwezi kutubadilisha.
the circumstances of the world cannot change us.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Dunia imechafuka,
The world is unclean.
giza limeingia,
Darkness has entered.
kila mmoja wako wananyanyua Mungu upande wao,
Everyone are lifting God on their part.
lakini tumeambiwa kwamba Mungu anabaki kuwa Mungu.
But we were saying to God, remain to be God.
Watu wako wanatabiri kwa avantage ya upande wao,
People are prophesying to their own advantage.
hawasikii kutoka kwa Mungu.
They're not listening from God.
Maandiko yananiambia hivi, heri wapatanishi, kwa maana hao ndio wataitwa wana wa Mungu.
The scriptures telling me this. Bless those you put together because they're going to be called the children of God.
Kipindi hiki ni kipindi ambacho Mkristo wa kweli
In this time is where the true Christian is going to be hated by the world.
atachukiliwa na ulimwengu, maana ulimwengu utatafuta uende upande wao.
Because the world will want them to be on their part.
Wewe simama upande wa Mungu, simama upande wa Mungu, simama upande wa Mungu.
Remain in the part of God. Be in the part of God. Remain on the part of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Simama upande wa Mungu, simama upande wa Mungu, simama upande wa Mungu, na Mungu atasimama na wewe.
Now remain and stand on the part of God. Remain and stand on the part of God. Remain and stand on the part of God. And God is going to stand with you and God bless you.
Bwana awabariki sana.